Ah, haya sasa, watu wapo kazini.
Vijana.
Habari za hizi?
Safi.
Safi.
Nataka tukauze bwana, nimekuja na bosi wangu hapa. Tunataka tumalize biashara hapa.
Sawa.
Kitu kiko sawa bosi wangu. Hata tukagua huku. Au nikupe kitu kwanza?
Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye.
Kitu nimekiona hii? Hii hapa kama tulivyoongea milioni 1000. Eh.
Vipi nipunguze milioni 5?
Hapana. Wewe kama uko serious kabisa hapa, ingiza kwenye akaunti yangu milioni 900 na nusu hivi.
Nasikia?
Eh.
Chukua hizo milioni 6.
Lazima umekuja na hela au ndio unanitania?
Hela zipo taslimu, hapa.
Hebu angalia kitu kiko sawa.
Hela zipo taslimu keshi. Yeah, mtu uko naona uko fresh.
Kiko sawa. Kwa hiyo ni wewe tumalize tu. Twende sawa.
Ya mwanzo milioni 6 tu nichukue mzigo. Maana
Hata akitaka nayo kijana nakupa kwa ajili ya usafi usafi pale nyumbani. Namkubali sana, ni fundi wangu.
Ya, hamna shida, mimi niko bosi, ni ajili kazi yako na Hello.
Sawa.
Rekebisha uchafu.
Au nikupeleke nyumbani?
unajua kazi.
Mimi kwenye kazi niko vizuri. Tunaona kazi inaendelea, nafuta uchafu.
Sasa vipi nitumie benki au nikupe cash?
Tumia akaunti yangu na kutumia namba ya cheka.
Au si?
Umeona hiyo? Hiyo hapo ukinipiga mkwanja mzuri na kuachia bosi wako receipt yake ni hapo.
Sio mbaya. Mimi ndio kutumia benki.
Wewe kupe pin number. Hivi kijana una kalamu hapo?
Karama hapana, mtajie kwenye simu.
Saini mkataba hapo.
Hello.
Ila gari sio kama mnaenda nayo.
Au naacha hapa kwanza.
Sasa tuma ya beki tutamaliza.
Nakuja kunaijia mzee.
Sawa blaza. Fanya harakati pale waambie watoto wa nani.
Hamna shida bosi.
Sawa sawa.
Hapo nasema kijana, una fasha kwanza pili nikute.
Sawa sawa.
Hii ngoma inachukuliwa.
Yaani hii, yani nakwambia hamna shida, hamna shida.
Okay. Oh, mkataba tunaenda kumalizia sehemu nzuri pale tumemaliza. Bwana, wao huwezi kuuza gari bila familia nini?
Ndio. Mimi kwanza nishike hii mlio wa kwangu hii.
Huyu hapo bwana mke wangu huyu hapo mama watoto. Huyu nikija na wageni hawaelewelewi, ana changamoto fulani hivi.
Shemeji vipi?
Unaona?
Ndio shemeji muoga.
Sinaje? Kamshauri mwenzie yale ya jana yameisha. Nimekuja na rafiki yangu kutoka Dar es Salaam pale. Mwambie nataka tumuuzie ile gari. Sawa? Sasa shemeji naye anazingua.
Mke wangu.
Unaonaje siku ya leo kanivumilia tu hao watu watoke salama, wanajua kwamba mimi ni mstaarabu nyumbani. Napenda familia tusaidiane.
Sasa shemeji ni hivi? Ngoja kununua.
Hebu nisaidie basi ongea naye.
Ah, hiyo ni
Ah, huyo nimeshinda njaa wiki nzima hapa ananiambia tu sawa.
Sasa nisikilize.
Sitaki.
Naona amesumbua.
Nachukua kifungu. Naona hayo matatizo sasa.
Labda tutaongea kwenye simu. Labda
Kwa sababu nataka kuuza hiyo gari, ana wivu, kuna trend nakipenda huko Dar es Salaam pale na nini Mkokoteni pale.
sasa bila saini yake vipi tutafanyaje biashara au
Ah, huyo nitaongea naye, sio mbaya.
haina shida.
Sio mbaya.
Poa poa.
Nitaongea naye.
Pamoja mimi nipite hivi.
Sawa kijana?
Oh, kwa baadaye.
Naam. Fresh.
Hamna shida.
Safi safi.
Jana unasafisha pale.
Ah, hamna shida kijana.
No, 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 no.